Iqra Global Media, sauti ya nuru na amani, habari na elimu kutoka kona zote za dunia. Tunaeneza upendo na
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi watazamaji wa Iqra Global Media, niite Abubakar Kashindi Kamwanya, ni katika kipindi chako, kipindi cha harakati zetu za kila siku, kipindi ambacho kinacholetwa nami Abubakar Kashindi Kamwanya na kupeperushwa hapa kunako Iqra Global Media. Na leo tumetembelea katika komini ya Kavimvira, Quartier Kavimvira, ambapo tumekuja kukuonesha wale watu ambao wanafanya makazi madogo madogo, mradi kuweza kuchange experience na watu. Usisahau kushare, kulike, pia kusubscribe, mradi uweze kupata wa kwanza notification ya kazi hizi ambazo tunazozifanya.
na elimu kutoka kona zote za dunia.
Let's go. Leo tumepata nafasi na fursa hii ya kuweza kutembelea baba yetu, kisi tunavyomuona babu yetu, mzee wetu leo, ili naye aweze kutupatia experience kidogo ya kazi ambayo hanayo ifanywe. Usisahau kushare, kulike, pia kusubscribe channel hii ili mradi uzikuwa wa kwanza kupata kila notification ya kazi ambazo tunazozifanya. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatu.
Naam, kwa majina unaitwa nani baba?
Majina naitwa Musa Juma maarufu BCP. Ndo anaitwa Reparateur BCP.
Babu Musa Juma, asante kwanza kwa kuweza kutukubalia, na tunasema asante kwa kuweza kutukubalia nafasi ya kuweza kubadilishana nawe experience ya hii kazi ambayo unaendelea kuifanya.
Naam.
Na labda tulitaka kujua, tunaona huko kwenye meza ya ufundi, na licha ya meza ya ufundi pembeni pale kuna kabiashara fulani ambako kanajiendeleza. Kwanza tutajikita na hii kazi ambayo unaifanya kwa miaka ya kutosha. Kazi hii labda umeshafanya ndani miaka mingapi?
Kazi hii na miaka takriban miaka 25 kwa sasa ninafanya kazi hii na inaniendelesha kwenye maisha yangu taratibu. Naona haijanisumbua sana sana. Tatizo ni pale anapokuja mteja mnakubaliana kubei, kwa sababu mimi natumika kwa kupatana, sitoe faktire kisha kazi, hapana. Tunapatana ndo nafanya kazi. Je, nikitoa faktire inaita usumbufu, lakini kama tumepatana, kama hataki ile bei nimempa, anakwenda zake, na akikubali namtengenezea kama kisi unavyoona natengeneza radio, television, saa ukutani, saa elektroniki, vyote najaribu kuvitengeneza.
Na kazi hii labda umeanza kipindi bado upo kijana, au kipindi sasa umetoka ile kusema ujana una tabaka fulani kule, bado uko celibataire, au ulikuwa tayari umeshakuwa na mke?
Hapana, nimefanya shughuli hii, nimeshakuwa na mke na nimekwisha zaa na mtoto wangu wa kwanza. Kazi yangu ya kwanza kabisa kuanza kazi, kujifunza, nimejifunza kazi ya kushonaji.
Huo
Kazi ya kushona nguo ya cherehani. Nimejifunza kazi ya kushona hiyo mpaka nikafikisha miaka 28 kama na 8 hivi niko nashona, lakini kaja matatizo sehemu nimetoka kule Burundi kwa mia hapa, ile kazi ikawa ni dhaifu.
Lakini kusema kweli una vipaji vya kutosha. Pia ufundi cherehani ni kazi kubwa sana. Lakini kutoka kwa ufundi cherehani mpaka kuhamia hapa hivi, ulipata ugumu gani mpaka kuweza kuwa kubobea katika hii kazi?
Ugumu uliopata kidogo, kwa sababu wakati kazi ya cherehani ilinisumbua, nikaona hakuna chochote ninachokipata, ikabidi nivuke Bujumbura kutafuta wajuzi wanaijua hii kazi. Nilikaa miaka 3 niko nafunzwa. Baada ya miaka 3 mwenye kunifunza akaniambia ni tayari nimeshaona experience umeshaipata na ujuzi umekuwa nao, kwa hiyo unaweza ukaenda kufanya shughuli zako mwenyewe sasa. Ndio nikatoka huko nikaja huko.
Naam. Hiyo miaka 3. Difficulty kubwa, lakini mke labda alikuwa anaishi vipi, watoto katika mazingira? Unajua mtu alishakuwa mtu mzima, kuna familia, kuna zile changamoto, wakati pia unaenda kujifunza kazi ambayo hautarajii kupata chochote isipokuwa elimu ambayo inaitoka ule mtu. Ili kuwa kwaje kwanza?
Yeye ambaye alinifunza mimi, nilikwenda nilimwendea nifunze, nikamwambia kama nina mke nyumbani na mtoto mmoja, lakini nimeona kazi ninayo kule hainifai, ndio maana nimekuja unifunze kazi hii. Akaniambia hivyo, umeniambia hivyo, umeniambia vizuri, nitakuwa nakupatia kidogo kidogo au kusaidia nyumbani ya kutumia majukumu ya watoto, nitakuwa nakupa. Basi ndio akanitia na mimi nguvu ya kufanya miaka 3 nijifunze.
Naam, katika vile vitu vyote, kwa sababu najua unaweza kutengeneza saa, radio, electronic, mambo tofauti tofauti. Ni kitu gani ambacho labda unasema hiki ndio nabobea sana na hivi labda nagusa, lakini kuna sehemu ambazo siwezi nikagusa?
Sehemu nabobea sana ni katika radio. Katika amplificateur hizo nijifunza, lakini si zaidi sana, nilikuwa nazamilia sana kwenye radio. Sasa na radio zinakuja za kisasa, sio zile model frequency hakuna tena, zinakuja radio zingine zingine. Na hizi radio zingine zinakuwa hazina ufundi, aseme mimi nitatengeneza hivi, hapana. Radio za Kishinwa zinasumbua.
Sana.
Kama hiyo unaiona hapa hivi, imekuja hivyo minyama zimezimika kabisa. Haka nimetengeneza modile, nimetengeneza kwa ajili ya kusema hii iseme ipitie kwa modeli ambayo nimesuka mimi.
Ya kuweza kuadapti.
Hii ndio ampli itaamplify kwenye hii na inatoa kwenye baffle kubwa hiyo.
Naam, watazamaji wa Iqra Global Media, kipindi ni harakati zetu za kila siku. Ndio umesikia wa China kabisa, wa China jamani. Naam, ni hivyo katika changamoto ambazo kazi ambazo uzipata. Na labda sasa kitu labda kuna vitu ambavyo hii ni modification kubwa sana. Labda imechukua siku ngapi kuifanya mpaka iweze kuwa kulia na mfumo mzima ambao ulikuwa hapa uhamishie pale, ili mradi kuweza kufunga tena kwenye radio?
Kwa mtu ambaye ameshaizoea hii ni masaa mawili tu.
Masaa mawili.
Kwa masaa mawili unakuwa umeshaifunga tayari na unaipatia moto na pikepe zile njia ya sauti inapatikana tayari na speaker zote ziko hapa hapa. Hii unaiona hivi itapiga hicho na hicho kikalia hapo.
Okay.
Na kipiga kabisa kwa nguvu. Ni masaa mawili tu nitakuwa nimeshamaliza kuisuka hii modile.
Naam, labda usumbufu sasa ambao unaupata katika hii kazi yako, kwa sababu unajua kila kazi na raha yake, usumbufu sasa ambao unaupata katika hii kazi.
Usumbufu ni kwa sababu vifaa sikamilishi vifaa vya kustahili kufanyia kazi hii. Ndio usumbufu mkubwa, kwa sababu nakuwa natumika mara nyingi sana, natumika na mkaa, fera sude kama hii hapa, hii inasumbua. Unaweza nimetumikisha fera za umeme hapa zinaharibika haraka haraka sana. Inabidi nitengeneze, nikatengeneza hii fera sude na itia ndani ya moto, alafu na sude. Hii nayo inatusumbua sana. Lakini fera sude ya umeme unaweka tu tayari kwa sababu haipoi, inaendelea tu ni kuchemka. Ndio usumbufu sana sana ninao hapo, vifaa ndio vinatusumbua zaidi.
Na kwa upande wa wateja labda
Wateja neno katika miaka nimekuambia, na wateja ni wengi wanakuja kunitembelea mimi. Kunakuja wengine, lakini kuna maarufu unaona niko uani kwangu hivi, lakini wanakuja wanitafuta, twende kwa fundi BCP, wanaingia hapa sasa ndio maarufu wanaingia hapa na utaratibu wangu hivyo unavyotumika, wanafurahi, sio kama vile wafundi wengine.
almaarufu.
Hapa jawa kelele hapa sema oh, umenifanyia hivi umenifanyia hivi. Amna. Tunapatana na kufanyia kazi yako. Sipendi kitu kilale. Unakileta leo nakwambia kesho uje uchukue, usizidishe. Ukizidisha siku unakuwa unahesabia zile siku zenye umezidisha unazilipia. Na ndio maana inakuwa vitu fujo ndani ya vitu, hamna ndani fujo.
Okay. Na labda manufaa ambayo umeshapata katika hii kazi, unailipiga maisha mazima miaka kama 20 na unafanya kazi hii toka bado mke ana mtoto mmoja mpaka sasa una watoto wengi na wajukuu. Kazi hii labda inakunufaisha nini na kusaidia na nini kwa upande wako?
Kazi hii naishukuru kwa sababu akili ilinituma nikajifunza hii kazi, imenisaidia sana kwa sababu siwezi nikalala na njaa, nimeshakaa hapa kwenye hii meza. Hamna 1000, 2000, 3000 naipata. Unaona, imenisaidia hata kumsomesha mwanangu hapa hapa. Magonjwa yanaweza katokea, hazina naye kidogo ambayo inanisaidia kwa kujitibisha. Kuhusu chakula, hatuwezi kulala njaa wakati nimekaa kwenye meza, najua ni tayari nitapata riski.
Na labda ndugu wapenzi watazamaji, umemsikia mzee miaka sasa 20 na anafanya kazi hii, na kazi hii ameianza toka bado mke wake ana mtoto mmoja na mwanamke. Unajua kwenda kujifunza kazi na mwanamke kuna changamoto fulani ambayo inakuwa inatokea, na hii kazi yenyewe ndio inamfanya kuwa. Sasa mzee wetu, shauri gani unaweza kutolea kwa vijana ambao hawataki kufanya kazi hizi? Kuna vijana wengi wamekwenda kusoma lakini wanarudi nyumbani tena wanakuja kuwa chaji kwa wazazi, na kazi hizi pia zinaweza kuwa labda zinawasaidia. Unashauri nini vijana ambao wanatamani kuanzisha kufanya hii kazi lakini wanashindwa waanzie wapi, labda kwa sababu ya CV ya masomo yao?
Kazi hii unaona, kuna mtu amesoma masomo, amesomea kitu fulani ambacho anataka yeye, hakusemea kazi kama hii ambayo ninayo mimi. Na vijana wangu wawili hawatumiki kazi mimi natumika baba yao, wote ni wafundi cherehani, wanashona. Na hii kazi wenyewe hawakupenda, walipenda kwenda kwenye kushona. Na vijana karibu wanne hivi nilifundisha kazi hii, mmoja yuko Mlongo, mwingine yuko Bujumbura, Mwingine maskini ya Mungu ameniacha mwaka huu mwezi kama wa 4, alikuwa anaishi hapo, amefariki.
Imeshafariki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tulisikitika sana kumpoteza ule kijana kwenye ufundi kama huyu. Alikuwa ameshaendelea kidogo, alikuwa ananipumzisha, anakuja hapa, mzee pumzika leo, mimi nitashinda hapa na kufanyia kazi zako. Anashinda ananifanyia kazi hapa na mimi siku hiyo napumzika. Lakini Mwenyezi Mungu amemchukua, tumebakia hivyo. Tumesikitika sana. Sasa furaha kwanza naifurahi kuona kazi hii ni pale sikosi kidogo ya kutumia.
Naam.
Si nimlalamiki mtu, ni wanangu huko siku amepata wananitumia na siku hawana, sawa tu, sipigi kelele sasa na njaa na nini, hapana, nashukuru Mungu. Sasa macho tu ndio anasumbua, ndio shida kubwa.
Yeah. Ndio shida kubwa sana.
Unaona nakuwa natumia, navaa mawani kusudi nitengeneze, ndio changamoto kubwa sana kwa upande wangu mimi, lakini kwa vingine alhamdulillah namshukuru Mungu.
Ndio changamoto kubwa ya kazi. Na mzee, tunashukuru sana kwa kuweza kutupatia nafasi ya kuweza kupiga stori hii. Na pia tulipoingia katika pitapita zetu tuliona pale kuna kakioski kadogo, kuna vitu vidogo, biashara biashara. Ile pia ni ya kwako au?
Ile hiyo biashara unaona hapa ni ya mke wangu pale. Alikuwa anachuuzia sokoni, anatereka sokoni. Sasa wakati aliumwa miguu ikamsumbua, akaona hapana, nimeshazoea kugusagusa hela, siwezi nikakaa hivi hivi. Ndo akafungua hicho kioski unaona pale, badili ya kwenda kule kusoko, ameshazoea sasa kutumikia hapa nyumbani. Kazi ya sokoni amekwisha iacha. Alhamdulillah, na yenyewe sabuni ya kufua tunaitoa hapo. Kuna wakati matami katika mafuta ya kuwashia taa tunatoa hapo. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, kazi inakwenda taratibu.
Asante sana ndugu wapenzi watazamaji wa Iqra Global Media. Ni hapa umemsikia mzee, yani almaarufu BCC, amezungumza mambo mengi sana na ametupatia experience kubwa kupitia kipindi cha harakati zetu za kila siku. Mzee wangu, sisi tumechukua nafasi fulani ya kuweza kupiga na wewe story, labda ungefanya kazi ambazo zingekuendeleza kama umeshakuwa mbali kidogo katika hiyo kitu. Sisi hatuna kingine kikubwa cha kupa isipokuwa ni kuomba Mwenyezi Mungu atakuzidishia wateja.
Na.
Lakini na leo hatuwezi tukakuacha hivi hivi, lazima tukuachie pesa yako yenyewe. Na pesa zenyewe ni ndogo, kama ni ndogo lakini najua zitakuwa na manufaa fulani kwa upande wako. Wapenzi watazamaji, mzee wetu, hela ni hizi hapa, thamani ya $5 ikusaidie katika harakati zingine za hapa na pale.
Ndio, na mimi nashukuru.
Za hapa na pale, labda waweza hata kuna nini kununua nani ya mkaa ile nini ile nini, ikakusaidia pia kazi zikaendelea sawa sawa.
Ile ferasi. Kweli, kweli. Na hilo nitaka kuliongea mimi la ferasi kabisa.
Na kikubwa ni dua mzee wangu, kikubwa ni dua ya.
Naam. Naam.
Labda kuna lingine la kuweza kuwashauria vijana na kuweza kuambia wenye kutizama.
Ningelitamani sana kabisa nipate hata vijana wawili waje hapa mimi niwafundishe hii kazi. Hii kazi ni amana sana. Akifahamu hii kazi, hata pale shida ndogo ndogo za vyombo vya msikitini pale yuko pale atatatua tu. Haitangoja simu wanyanyua apeleke sehemu kwa fundi, hapana, kwa sababu anajua ile kazi. Ndio kazi ambayo niko nayo kwa sasa, kuambia vijana wanisogelee, wajukuu zangu wanisogelee, niwaachie hii kazi. Maana mimi nimeshakuwa mtu mzima.
Naam, utu uzima pia unakuwa na kutengeneza wanafunzi ni kitu kikubwa sana. Vijana wametolewa ofa wenye kutizama ulimwenguni kote, na haswa haswa vijana ambao wanapatikana hapa Kavimvira umepata ofa hii. Mzee wetu anasema kwamba anahitaji vijana wawili aweze kuwaachia maarifa, na kwa kijana ambaye atakayejitolea, ili mradi maarifa endelee kudumu na kuendelea jua kazi hii. Ni Abubakar Kashindi Kamwanya. Ni hapa ndipo ambapo tunafika mwisho wa kipindi chetu cha harakati ya kila siku.
Iqra Global Media, sauti ya nuru na amani, habari na elimu kutoka kona zote za dunia. Tunaeneza upendo na amani.